Mchezo kati ya Young Africans na Simba utachezwa kwenye uwanja wa Uhuru, tofauti na baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vimekuwa vikiripoti kwamba mchezo utafanyika uwanja wa Taifa. Nachokifahamu ni kwamba kuna mashinikizo ya kutaka mchezo ule ufanyike uwanja wa Taifa, lakini sasa kuna mambo mawili. Kwanza kuna uamuzi wa wizara, wamiliki wa uwanja, lakini vile vile kuna tamko la kiufundi ambalo wizara ilipokea kutoka kwa mafundi kusema kwamba uwanja unaweza inabidi ukae zaidi ya miezi mitatu, na tayari waziri mwenye dhamana ya michezo alishazungumzia hilo na sisi tulifuata hilo, sisi TFF na bodi ya ligi. Uamuzi uko pale pale kwamba mechi hii itachezwa kwenye uwanja wa Uhuru siku ya tarehe 28 mwezi huu wa 10 mwaka 2017, mchezo ambao utaanza saa 10 jioni. Kwenye hilo vile vile nitangaze tu kwamba kiingilio itakuwa ni shilingi 20,000 kwa jukwaa kuu na shilingi 10,000 kwa mzunguko. Kwa hiyo tukiachana na hayo ni kwamba siku ya tarehe 26, siku ya Alhamisi, kamati ya uongozi ya bodi ya ligi iliyoingia madarakani hivi karibuni, au tuseme iliyoingia madarakani Oktoba 15, wakiongozwa na Clement Sanga ambaye ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti Mgori pamoja na wajumbe wake watakutana tarehe 26 hiyo. Lakini pamoja na mambo mengine, ajenda nyingine kubwa itakuwa ni kuteua kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi. Kwa hiyo ile kamati ya uendeshaji inateuliwa na kamati ya uongozi ambayo imeingia madarakani. Kwangu mimi yalikuwa ni hayo mawili tu kwa kuhitimisha kikao cha kamati ya uongozi wa bodi ya ligi na maandalizi ya mchezo wa Simba na Yanga ambayo Yanga atakuwa mwenyeji mchezo huu namba 58.